Ndugu wananchi, lengo la kuendelea kutenga siku hii ya wazee ni kuendelea kuelimisha na kujenga hamasa kwa jamii katika kuboresha upatikanaji wa huduma na haki kwa wazee, na mwaka huu kauli mbiu ni ustahimilivu na mchango wa wazee ni muhimu kwa maendeleo ya taifa letu la Tanzania. Hili tunalitambua katika serikali, na ndio maana tunaona tuko tuungane na wazee kwenye baraza lao kuanzia ngazi ya taifa, mkoa, ngazi ya wilaya, ngazi ya vijiji na ngazi za mitaa. Aidha, hadi kufikia Juni 2022 mkoa ulikuwa umewatambua wazee zaidi ya 55,920 ambao kati yao Me ni wazee 26,441 na Ke ni wazee 29,479. Kwa halmashauri zote kuandaa vitambulisho maalum kwa ajili ya kuwezesha wazee kupata matibabu. Mpaka sasa zaidi ya wazee 10,385 ambao kati yao Me ni wazee 6,065 na Me ni wazee 4,320, sawa na asilimia 19 wamepatiwa vitambulisho. Nirudie kusisitiza kwa wenzangu, wakuu wa wilaya, katibu tawala wa mkoa, RMO, waganga wa wilaya, makatibu, kuhakikisha wazee wanapatiwa vitambulisho vya matibabu kwa haraka zaidi. Uundaji wa mabaraza ya wazee ni agizo la serikali na ni lazima litekelezwe. Napenda kupongeza kwa uundwaji wa mabaraza haya, kwani taarifa nilizonazo zinaonyesha kuwa mabaraza ya wazee 637 ngazi ya wilaya yapo yanaendelea na yameanzishwa, na katika kata na vijiji, mitaa mabaraza yameundwa na jumla ya mabaraza 151 kati ya mabaraza 637 ambayo ni sawa na asilimia 24 yamejengewa uwezo katika mkoa wetu wa Singida ili kuharakisha huduma na maslahi ya wazee. Uwezeshaji huu umefanywa na wadau wetu wa maendeleo kutoka shirika letu la Sightsavers kwa kushirikiana na serikali. Niko hapa kwa niaba ya serikali kuwapongeza sana wadau wetu kwa kazi kubwa mlioifanya. Na pia nimepewa taarifa mabaraza haya yamejengewa uwezo wa sera ya wazee ya mwaka 2003 pamoja na majukumu ya viongozi wa mabaraza ya wazee katika ngazi mbalimbali. Nitoe wito kwa wazee kushiriki vyema katika mabaraza haya ili waweze kutoa mchango uliokusudiwa. Pili, naomba nisisitize halmashauri, wakurugenzi wa halmashauri zote saba kusimamia na kuhakikisha mabaraza haya yanafanya kazi yake kwa ufanisi kama ambavyo imeainishwa kwenye sera yetu ya wazee ya mwaka 2003. Serikali ya awamu ya sita imedhamiria kuondoa kero ya upatikanaji wa dawa. Niwatoe hofu wazee. Kwa taarifa nilizonazo kimkoa ni kwamba hali ya upatikanaji wa dawa muhimu umeongezeka kutoka asilimia 87 mwaka 2020 mwaka 2021 hadi kufikia asilimia 94 kwa mwaka 2021 mwaka 2022. Naelewa changamoto inayoelekezwa na wazee ya upatikanaji wa dawa kwa magonjwa yasiyoathiri sana wazee, haswa katika vituo vya afya na zahanati. Hali hii inatokana na miongozo ya matumizi ya dawa, kwani kuna dawa ambazo hazitakiwi ziwepo kwenye zahanati, na dawa hizi ndio dawa zile ambazo wazee wanazihitaji kwa muda mwingi. Naomba niwahakikishie kuwa changamoto hii tunaifahamu na tunaendelea kuifanyia kazi, na haswa katika ngazi ya utungaji wa sera zetu za nchi, na sisi kama mkoa tutaendelea kuhimiza wizara, waheshimiwa wabunge na mamlaka zinazohusika katika uandaaji wa sera basi kulitazama hili kwa jicho pana ili dawa hizi ziweze kupatikana katika ngazi ya zahanati. Aidha, nipende kusisitiza kuwa vituo vyote vya kutolea huduma za afya vitenge vyumba na madirisha ya kuwahudumia wazee na pia vibandike matangazo ambayo yanaonyesha Na yakiwa na mshale kabisa, mpishe mzee kwanza apate huduma. Niwaahidi kuwa serikali ya mkoa itaendelea kusimamia na kuhakikisha kuwa hakuna mzee yeyote atakayekemewa na kutolewa lugha mbaya na watoa huduma wetu wa afya, na endapo itabainika, hatua za kinidhamu zitachukuliwa juu ya mtumishi atakayebainika kumkemea au kumtolea mzee lugha isiyofaa. Nipende kuwashukuru sana wazee wetu kwa malezi mazuri mliotupatia na kufanya taifa hili liendelee kustawi. Wazee leo wameeleza kuhusu changamoto wanazozipata hasa za kulea wajukuu kutokana na athari za janga la ukimwi na changamoto mbalimbali za kimaisha zinazowapata vijana. Naomba niendelee kusisitiza umuhimu kwa wazazi ambao ndio wazee wa kesho kuwalea watoto hawa ili kuwajengea stadi mpya mbalimbali za maisha na kuwafanya wawe raia bora ili kuwezesha pia kuepukana na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Swala la ukatili dhidi ya wazee ndani ya mkoa wetu wa Singida, hili kamwe halikubaliki. Niwasihi sana wananchi wa mkoa wa Singida kuachana na imani potofu zinazosababisha mauaji na kushamiri kwa vitendo vya ukatili wa wazee. Wazee wana haki yao ya msingi ya kuishi, hivyo si vyema kukatisha uhai wao ingali bado tunahitaji huduma ya wazee wetu. Niko hapa kuhakikishia wazee wangu kuwa mkoa mpaka sasa umeshasajili zaidi ya kaya 58,760 zinazonufaika, wakiwemo wazee. Kati ya kaya hizo watoto ni 1318 kutoka kaya maskini ni wanufaika wa TASAF. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema ustahimilivu na mchango wa wazee ni muhimu kwa maendeleo ya taifa letu. Ujumbe huu unamaanisha kuwa wazee wetu ni watu wavumilivu sana wanapokutana na changamoto mbalimbali za kimaisha. Wamekuwa watu wa subira kwa changamoto hizo, wakati wakitafuta njia sahihi ya kutatua changamoto hizo, na kutokana na ustahimilivu huo ndio umefanya taifa letu kuendelea kuwa taifa la amani na mshikamano huu tulionao.